Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa Waislam, kuna jambo muhimu naomba nichukue fursa hii kuwakumbusha, na jambo lenyewe ni katika mambo ambayo yameshamiri na yameenea katika mitaa yetu, na si jengine isipokuwa ni suala la kufitinishana, fitna. Yaani mtu kuchukua maneno ya upande mmoja akapeleka kwenye upande mwingine ni katika jambo au mambo mabaya sana ambayo Muislamu yatakuja kumweka katika nafasi mbaya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kesho siku ya hesabu. Swala hili ndugu zangu si kike si kiume, limeshamiri. Watu wanagombana, watu zinavunjika ndoa zao, zinavunjika nyumba zao, na ujamaa na ukaribu unavunjika, urafiki, kwa sababu ya maneno ya fitna yanayochukuliwa na watu kutoka upande mmoja kupelekwa kwenye upande mwingine. Wito wetu ni kwamba Waislamu wajiepushe na tabia ya fitna, kuchukua maneno huku kapeleka huku. Miongoni mwa wema waliopita alikuweko mwema mmoja anaitwa Wahb ibn Munabbih. Kuna mtu alikuja kwa Wahb ibn Munabbih, mmoja katika wema waliopita rahimahullah. Alikuja huyu mtu akamwambia, inna fulanan shatamak, hakika fulani kakutukana. Anamletea nini? Maneno ya fitna. Nini alijibu Wahb ibn Munabbih? Alimwambia, ama wajada shaitanu rasulan ghairak, hivi shaitani hajapata mtu hakumtuma isipokuwa wewe? Akimaanisha kwamba hii kazi unayoifanya ni kazi ya shaitani, kazi ya kuchukua maneno kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, ukafitinisha watu, ukagombanisha watu. Marafiki wangapi urafiki wao umeshakatika? Jamaa wangapi wameshatengana na kugombana? Ndoa ngapi zimeshavunjika kwa sababu ya mchezo na tabia kama hii ya kuchukua maneno kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Ni lazima Waislamu wajirekebishe na waache hii tabia. Tabia ya kufitinisha Waislamu ni tabia mbaya na ni tabia ambayo mtu itampeleka mbali. Si tu Waislamu, hata watu wasiokuwa Waislamu wanaoishi kwa amani hutakiwi wafitinishe, watie maneno watengane. Wewe unatakiwa uhamasishe watu waishi vizuri, uwaeleze watu maneno mazuri na uwaunganishe watu. Kinachotakiwa kwa kila Muislamu ni kuwaunganisha Waislamu wenzake, sio kuwafarakanisha watu wakagombana baina ya marafiki na marafiki wakagombana, familia zikagombana, ndoa zikavunjika. Utakuwa umejibebesha jukumu kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah atupe salama na atupe moyo wa huruma na mapenzi baina yetu. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.